Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ili uwe moja kati ya wanafamilia wa Hatua TV ni rahisi sana. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia sehemu ya all notification. Utakuwa umefungua taarifa zote na kupata video zetu punde tu zinapopandishwa hewani. Kwa wale wenye mitandao ya kijamii, Instagram pia tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Na leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo vilisemwa sana na kambi ya WCB ni baada ya show za Harmonize kwenda vibaya zaidi nchini Marekani. Lakini tumeshuhudia hivi karibuni wasanii kadhaa wamekuwa wakienda, wengine wanafanikiwa, lakini wengine show zao zinakuwa tofauti kabisa. Sasa moja kati ya wasanii kutoka kambi ya WCB, hapa namzungumzia malkia pekee aliyoko hai sasa WCB, nikimaanisha Zuchu. Kilichomkuta Marekani ni huruma, amelia kwa uchungu kabisa mara baada ya show yake kubuma, watoto wa mjini wanasema hivyo. Kiuhalisia haikuenda vile alivyopanga na haikuwa matarajio yake. Wengi tuliona alishaanza kuposti mapema kwamba atakuwa na tour USA, na alianza katika mji fulani hivi ambao kiuhalisia kilichotokea ni maumivu. Twende mbele turudi nyuma ni moja kati ya vitu ambavyo pole inaweza ikawa ni neno sahihi sana kwa upande wake, lakini pia asikate tamaa linaweza kawa ni neno bora zaidi. Kiuhalisia show hiyo ilionekana imehudhuriwa na watu wachache sana. Video zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Tofauti na wengi huwa wanakana na hawaposti kabisa, lakini Zuchu amekuwa tofauti, na hiki ndicho naweza nikampongeza kwa sababu yeye mwenyewe amethibitisha hilo kwamba show yake haikuwa njema hata kidogo, na of course alilia mpaka jukwani akiwa ana perform, kitu ambacho kiuhalisia kilikuwa kimegusa hisia za watu wengi sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mara baada ya kuanza kusambaa kwa hizo video na watu kumsema kwamba ni zamu yenu na ulijilinganisha kwamba wewe level zako ni kubwa, wasikupambanishe na wanawake wenzio, wakulinganishe na wanaume, kilichokukuta ni saizi yako, na mlimcheka sana Harmonize, maneno kibao. Baada ya kusambaa katika mitandao ya kijamii, Zuchu kupitia Insta story aliandika maneno yafuatayo. Naomba nitanukuu kwa hiki alichokiandika. Maeneo ambayo ametumia kimombo nitakusaidia kwa kufasiri, lakini naomba nisome kwanza kama taarifa ilivyo. Na nukuu, anasema, as an artist nobody ever prepares you for moments like this. My show in Houston didn't go as I planned. Ila namshukuru kila aliyejitokeza kwa ajili yangu. I love you all. As I'm crying and sobbing right now, ila hii leo imenipa hasira ya kufanya zaidi. Recently, I lost my energy to even work hard. Kibinadamu tu, I kept asking why did I choose this career? But moments like this zinanipa majibu ya kwamba a few chosen ones hutolewa kama mfano ili ije kuwa rahisi kwa wengine. Kina Simba wanawezaje? Ya Rabi, well, in the stories kuna a lot of failures, ndo pengine zinawafikisha walipo. I accept failing as a part of my success. Alimaliza hivyo Zuchu. Hii mwanzoni hapa alianza kwa kimombo kidogo ambayo alimimina kaunyakyusa kingi kingi kidogo mwanzoni hapa, lakini kwa lugha adhimu ya Kiswahili anasema kama msanii, as an artist nobody ever prepared you for moments like this, kwamba kama msanii hakuna yeyote ambaye alijiandaa katika hali kama hii. Show yangu nchini Houston, jijini Houston haikwenda vile nilivyokuwa nimeiandaa ama nilivyodhamiria, lakini nashukuru kila mmoja aliyekuwa amejitokeza kwa ajili yangu, nawapenda wote. Nikiwa naendelea kulia na kuugulia maumivu muda huu, leo hii imenipa hasira ya kufanya zaidi katika kipindi hiki nilicho nacho na kijacho. Nimepoteza nguvu ya kuendelea kufanya kazi kwa nguvu zaidi kibinadamu tu, lakini nimekuwa nikijiuliza mwenyewe kwamba ni kwa nini nilichagua taaluma hii ya uimbaji, lakini hali kama hizi zinanipa majibu ya kwamba watu wachache waliochaguliwa huwa hutolewa kama mfano ili kuwa njia rahisi kwa wengine. Akina Simba waliwezaje? Ya Rabi, katika hadithi zao huenda kuna kuanguka kwa mara nyingi sana ama kushindwa kwa mara nyingi sana, na ndio maana pengine imewafikisha hapa walipo sasa. Napokea kushindwa kwangu kama sehemu ya mafanikio yangu. So huu ni ujumbe ambao Zuchu aliuachia katika ukurasa wake wa Instagram na kuwaweka wazi kabisa kwamba yes, show yake aliyokuwa ameifanya nchini Marekani katika mji wa kwanza kabisa Houston haikwenda vizuri kabisa. Seriously, ukiona video ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii, watu walikuwa ni wachache sana. Meza ambazo ziliwekwa kwa ajili ya VIP zilikuwa totally empty, wachache wamesimama wakimuona akiperform. Seriously, ni sad story kwa namna moja ama nyingine, lakini nimependa kitu ambacho amekibeba ndani yake, ile spirit ya kuendelea kupambana. Katika kila kazi changamoto huwa hazikwepeki na mambo mengi hujitokeza, na hasa wenzetu wanamuziki, hasa watu maarufu sana huwa wanapitia changamoto nyingi kama hizi. Kwa bahati mbaya zaidi, Tanzania ni watu ambao huwa hatupendi kuambiana ukweli, lakini sometimes pia hatusapotiani katika ile 100%. Kwa mfano hata sasa ukipita katika mitandao ya kijamii watu wengi wanamzomea sana Zuchu, lakini hii inatokana na kambi ya WCB, wao pia kuzomea wenzao wanapokuwa wanafanya vibaya katika maonyesho ya nje ya nchi. Moja kati ya wasanii ambao alipitia kipindi kigumu mpaka hasira ikamfanya kufunguka na kutoa siri ambazo zilikuwa kwenye kambi ya WCB ni Harmonize, mara baada ya baadhi ya show zake nchini Marekani kutoenda vile alivyokuwa amepanga, kutoenda vile ambavyo alikuwa anatamani iwe, na imefikia hatua imekuwa kama mashabiki wa pande hizi mbili wamekuwa wahasimu wakubwa sana. Kuna baadhi ya comments ambazo wengine wanampa moyo, lakini wengine wanamtania. Wapo wanasema bora rudi nchini, acha kuzalisha taifa, lakini kuna nyingine ambayo inasambaa zaidi, Zuchu akiwa amemtukana tusi zito sana moja kati ya mashabiki aliyemkashifu kwamba unaaibisha taifa, bora rudi nyumbani, mlizoea kumsema Harmonize na leo nawe umekula za uso, acha kulia. Amemtukana tusi zito zito sana, kitu ambacho si vema sana kwa msanii. Of course anaumia na inaumiza, inatia hasira, lakini unapokuwa superstar sometimes unatakiwa kuaccept each and everything happening on your side. Kwa hakuwa na sababu yoyote ya kujibu vile, japo kibinadamu inaumiza sometimes katika kipindi ambacho unatarajia watu wakupe moyo, wakutie nguvu, wakupe maneno ya faraja, wengine wanatumia hapo hapo kukukandamiza. Hii ni kawaida, sawa na mashabiki wa soka, pindi anapoumia mmoja, wengine wanafurahia. Tunashuhudia pande mbili zinapokuwa zikichuana, hasa za timu ambazo zinakuwa na mashabiki wengi zaidi, kila mmoja anamwombea njaa mwenzie, maumivu ya mwenzie ni furaha kwa mwingine. Lakini tusisahau kwamba Zuchu ni moja kati ya wanawake wachache waliopo kwenye industry hii ambao kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa kuwaunga mkono zaidi ili wafike mbali. Lakini kwa sababu ni kipindi ambacho timu hizi mbili game hairuhusu tena hawa watu kushirikiana kwa ukaribu zaidi, basi let things be like they are. Hatuna namna, tuone vile ambavyo mambo yalivyo na tuendelee kufuatilia kinachoendelea. Lakini nini maoni yako na wewe kama mdau na mwanafamilia wa Hatua TV unayefuatilia muziki kwa ukaribu zaidi? Acha comment yako hapo chini nami nitajibu moja kwa moja. Kwa Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini kwa namba zinazopita katika kila video unaweza kutucheck pia WhatsApp kwa ushauri, maoni, lakini chochote ambacho ungependa kushiriki nasi. Hatua TV with you everywhere.